Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Jina langu ni Mary Atoli. Rais William Ruto amemteua Jenerali Charles Githinji Kahariri kuwa mkuu wa majeshi akichukua nafasi ya Jenerali Francis Ogolla ambaye aliaga dunia wiki 2 zilizopita kufuatia ajali ya helikopta. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Emmanuel Tu, Rais amezingatia sheria maarufu za Tonje alipoyafanya mabadiliko hayo.
Wiki mbili baada ya kifo cha mkuu wa majeshi Jenerali Francis Omondi Ogolla baada ya kuhusika kwenye ajali mbaya ya ndege ya KDF eneo la Sindar, kaunti ya Elgeyo Marakwet, hatimaye Rais William Ruto ambaye ni amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya Kenya amemteua Jenerali Charles Muriu Kahariri kuwa mkuu wa majeshi ya Kenya, akiwa mkuu wa 11 tangu Kenya kujinyakulia uhuru. Kabla ya kuteuliwa kwake, Kahariri alikuwa kaimu mkuu wa majeshi akiwa pia naibu wake marehemu Ogolla wakati wa kuhudumu kwake. Kabla ya hapo, Kahariri alikuwa naibu kamanda wa taasisi ya mafunzo ya majeshi, yani National Defence College. Kahariri sasa atahudumu kwa kipindi cha miaka 4 ama kustaafu atakapofikisha umri wa miaka 62 ambayo ndiyo miaka ya jenerali kustaafu, lakini Rais William Ruto ana uwezo wa kumwongezea mwaka mmoja kileleni. Wakati huo huo, Meja Jenerali John Mugaravai Omenda ambaye amekuwa mkuu wa majeshi wanahewa pia amepandishwa madaraka na kuwa luteni jenerali na kuteuliwa naibu wa mkuu wa majeshi ya Kenya. Wakati huo huo, Meja Jenerali Paul Owuor Otieno ameteuliwa kuwa kamanda wa jeshi la wanamaji akichukua nafasi ya Meja Jenerali Thomas Njoroge Ng'ang'a ambaye ametumwa kuwa makamu naibu chansela wa chuo kikuu cha KDF. Wengine walioteuliwa ni wakiwemo Brigedia Peter Nyamu Gethenji kuwa mkurugenzi mkuu wa masuala ya ndege katika taasisi ya mafunzo ya kijeshi, Brigedia Jatani Kampare Gula kwa tume ya nyama ya Kenya, Brigedia George Okumu kuwa mkurugenzi mkuu wa Kenya Ordnance Factories Corporation and Food Processing Factory na Brigedia Samuel Kosgei Kipkorir kuwa naibu kamanda wa kikosi cha wanahewa. Uteuzi wa Rais Ruto kwa sasa umejibu maswali kadhaa kama atafuata sheria za Tonje ambazo zilipendekeza kuwa ni zamu ya wanajeshi wanamaji kuchukua usukani. Ikielekea sasa kuwa Luteni Jenerali David Tarus ambaye ni kamanda wa kikosi cha wanajeshi wa nchi kavu huenda akawa wa pili kwenye msururu huu wa urithi ikiwa hatakuwa amestaafu kabla ya zamu ya wanajeshi wa nchi kavu kuchukua usukani.
It's just a guide, but also it's good for the military because everybody will aspire in their lifetime to reach the top.
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Na Rais William Ruto amemteua Meja Jenerali